Ni kweli kabisa, wengi walimdharau Harmonize na kumwambia kwamba hawezi akafanikisha malengo yake. Nikianza na sakata la kumiliki lebo yake ambayo mwisho wa siku mambo yakawa kidogo tofauti na watu wakaamini kwamba lebo yake haiwezi ikafikia malengo. Sasa kwenye sakata la kumiliki redio ya Tandahimba FM, nikwambie kwa sasa is on air 107.3 ambayo kiuhalisia inakuja kibabe na ipo kwenye maandalizi makubwa sana. Yani jamani, usimdharau mtu. Hata kama Harmonize amekuwa akifanya vitu vyake kimya kimya, lakini kwenye hili sakata aise anakuja kivingine kabisa. Na kama kawaida yangu najitahidi kufuatilia na kuhakikisha kwamba napata taarifa ambazo zinakuwa ni nyepe nyepe, yani bado ni za moto sana. Sasa za ndani kabisa, nafikiri kama ulikuwa haufahamu na ulikuwa haujui kwamba Harmonize ndani ya mwaka 2026 anakuja kivingine. Nikianza na sakata la lebo, nafikiri wengi waliamini kwamba Harmonize uwezo na kuwa na IQ ya kumiliki lebo yake na ikafika mbali ilikuwa haiwezekani, lakini hiyo ni deep wrong kabisa. Ni moja kwa moja, hutakiwi kumkatia mtu tamaa na hutakiwi pia mtu kumdharau kiasi hicho. Na nafikiri walikuwa ni mashabiki wengi sana wa Diamond ambao wamekuwa wakimchukulia poa sana Harmonize, lakini kweli ni kwamba miongoni mwa watu ambao kwa sasa wanafanya vitu kimya kimya, na nikwambie tu na nikuibie siri kwamba kuna mengi ukisikia yajayo yanafurahisha, burudani kwa wote. Basi nikwambie Harmonize kwa sasa amejipanga kama ambavyo unaona Alikiba na yeye ameshajipanga katika swala zima la kucompete na Diamond kwenye issue ya kimziki. Basi nikwambie kwa sasa, yani mziki umewapata wasanii ambao wanaingia kwenye competition ya hali ya juu ya kimaendeleo. Alikiba ana Crown Media ambayo licha ya kwamba yeye ana share zake na sio mmiliki halali, lakini pia kwa upande wa Diamond the same, yeye ana Wasafi TV na Wasafi FM. Na nikwambie tena Harmonize anakuja na Tandahimba FM. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa tunaangalia kama kuna competition tatu za redio, kuna Tandahimba FM, kuna Crown FM, lakini pia kuna Wasafi FM. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anaangalia anasikiliza upande gani, kila redio itakuwa ni ya moto, na hii inazidi kuleta chachu na kuongeza pia moja kati ya changamoto kwa wasanii ambao wanajitafuta kuongeza juhudi na jitihada kwamba inawezekana kama kunakuwa na redio zaidi ya tano ambazo zinafanya vizuri na ziko active, ni rahisi sana kwa wasanii ambao wanajitafuta na wanaonyesha jitihada kwamba wanahitaji kufika katika mahala sahihi. Hiyo ni kama opportunity ambayo kwa sasa wasanii kama Alikiba, Harmonize na Diamond wanaileta. Sema tu nafikiri msanii ambaye kidogo ni kama ana shida ya kuto kufanya kitu kama hicho ni Rayvanny Vanny Boy, japokuwa unaambiwa kwamba alishawahi kuwa na wazo la kuwa na Next Level FM ambayo nafikiri kila mmoja akawa ana wish kuona kwamba wasanii wote hawa ambao ni wakubwa wawe na redio zao pamoja na TV zao. Nafikiri pia inazidi kuleta chachu na kuwa encourage pia wasanii wengine ambao ni underground na upcoming artists kuamini kwamba inawezekana kufikia malengo, lakini pia itawasaidia katika kupush kazi zao. Ukiona kwamba msanii kama Harmonize, Alikiba, Diamond na Rayvanny wote wakawa na redio na wote wakawa na TV, hii inakuwa ni rahisi sana pia kujisapoti sisi kwa sisi. Lakini moja kwa moja Tandahimba FM, nikwambie tu na nikuibie siri kwamba jamani, itakuja kwa kasi sana. Harmonize matusi ambayo kwa sasa anayaandaa ni matusi makubwa kabisa, kuanzia kwenye lebo mpaka kwenye Tandahimba FM ambayo watu wengi waliamini kwamba Harmonize hawezi tena akaendelea na lebo na hawezi tena akaendelea na Tandahimba FM. Jamani, aisee, kwa wale mliomdharau mwamba nikwambie tu na nikuibie siri, Harmonize kwa sasa yupo kivingine kabisa. Wengi tunaamini kwamba Harmonize anapoteza pesa kwa Kajala. Yani hiyo ndo akili ambayo tunaiona, ni kweli kabisa. Yani kuna asilimia kubwa Harmonize pesa nyingi zinaenda kwa mwanamke wake, lakini ukiachana hivyo Harmonize kwa sasa amejipanga kwenye issue ya kuinvest kwenye mziki wake pamoja na mambo binafsi ambayo ni kama ya kibiashara, kama kumiliki redio na kumiliki lebo yake ambayo ni Konde Music Worldwide. Konde Gang kama kawaida, nikwambie tu kwamba inakuja soon as possible kama kawaida, tena kwa kishindo, na Tandahimba FM pia inakuja on air kama kawaida, 107.3 is on air. Mimi sina la ziada, ila cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapo, mtu wangu wa nguvu.